Hiyo ndio ilikuwa mada. Sema watu wakajaribu kuipoteza ile mantiki ambayo nafikiri mtoa mada alikuwa anadhamiria kwamba ingekuwa ni sponsor hakuna shida.
Alikuwa amekusudia.
Alitoa mada alikuwa anahoji kwamba katika hizo sawa anadhamini timu tatu, hakuna mtu ambaye ana support hiyo initiative, lakini akajaribu kuangalia kwa jicho la mwewe, sio
Yeah.
anapojishughulisha na moja kati ya klabu hizo tatu inaleta mantiki gani? Umeelewa? Kwa hiyo ni mada ambayo ilikuwa inahitaji watu kuijadili, wala sidhani kama ilikuwa ni dhambi. Umeelewa?
Haikuwa na nia mbaya.
Haikuwa na nia mbaya, na hakuna mtu ambaye atambui mchango wa GSM.
Sahihi kabisa.
Na watu labda kwa sababu ilikuwa ilizungumziwa GSM katika lile nani, sio kwamba watu walikuwa hawatambui ni jitihada zake. Wapo wengine pia ilikuwa inazungumzwa kama case study. Kuna na wengine pia ambao na wenyewe wana apply the same model, si ndio? Inatoa picha gani? Uangalia kwa picha kubwa huko baadaye. Sio wewe tu, hata wengine pia ambao na wenyewe watafanya kama hivyo, si ndio? Ndio ule mchakato au ile mazingira ndio ilikuwa yanatakiwa kujadiliwa, wala ikuwa kujadili jitihada zinazofanywa na sponsor, umeelewa?
Yeah.
Na issue ya kunani hizo mada za wachambuzi, mimi Priska naweza nikakuthibitishia mada za wachambuzi zimeleta mapinduzi makubwa sana kwenye mpira wa nchi yetu.
Sawa.
Mimi nakumbuka mwaka 2011 kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sahihi, sio?
Ndio.
Hapa tukiwa wakati hapa tukiwa hapa Mikocheni, kipindi cha Sports Roundup cha mchana,
Jumapili.
Saa 7.
ilikuwa siku ya Jumapili, si ndio? Tulikaa studio, nakumbuka siku hiyo nilikuwepo mimi, Maestro Rwambano na Maestro, alikuwepo Rahim Zamunda, alikuwepo Idi Godigodi, alikuwepo Geoffrey Nyange Kaburu, si ndio? Alikuwepo Celestine Mwesigwa wakati huo akiwa katibu mkuu wa Yanga, alikuwepo Patrick Kaimere, si ndio?
Yeah.
Na mada iliyokuwa inajadiliwa siku hiyo kwa mara ya kwanza ambayo ilikuja baada ya kupitia Sports Extra kuanzisha mjadala wa kwa nini hakuna chombo kinachojitegemea kwa ajili ya kuendesha ligi, ikiwa ni sehemu ya kuipa tija ligi. Umeelewa? Wakati huo nakumbuka ligi ilikuwa inaendeshwa na TFF.
Ndio.
Na wakati huo alikuwepo madarakani Rais Leodegar Chilla Tenga. Ndo maana mpaka kesho Tenga anabaki kuwa legend, anabaki kuwa mtu ambaye amefanya mambo makubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anasikiliza mambo mazuri na mabaya ambayo alikuwa hapendi kuyasikiliza, alikuwa na pia anafanyia kazi. Kwa hiyo mada ilikuwa ni kuanzishwa chombo huru kitakacho kwa ajili ya kuendesha na
Kwa ajili ya kuendesha.
Ligi.
kusimamia ligi. Umeelewa? Ilianza kwenye Sports Extra. Baadaye kipindi cha Jumapili ndio wakaitwa wadau, Celestine Mwesigwa akiwa Yanga katibu, Geoffrey Nyanga akiwa makamu mwenyekiti, Zamunda akiwa Afrika Lion yake, Idi Godigodi akitoka Villa Squad, si ndio?
Zamunda.
Wakati huo ndio wanacheza ligi wakiwa ligi kuu, sio?
Ndio.
Na Kaimere akiwa kama mdau Patrick. Ikajadiliwa kwa mapana na marefu ile mada ile. Ikatoka hapo ikaenda kwenye kipindi cha kipima joto ITV. Mjadala ukaja, wakakaa shirikisho, wakatengeneza kamati ya ligi ambayo ndio hii leo hii ndio bodi ya ligi ambayo CEO ni Almas Kasongo.
Yeah.
Mwenyekiti ndo mwenyekiti wa Coastal Union Mzee Mguto ndio mwenyekiti wa bodi hiyo.
Sahihi.
Chimbuko la hiyo bodi ni mijadala kama hii ambayo watu walipokea in a positive way wakafanyia kazi.
Sahihi kabisa.
Lakini angalia leo mapinduzi gani yamefanyika kutokana na ile mijadala makubwa.
Makubwa.
Na nyingine issue ya TV rights ilikuwa ni mjadala ambao ulikuwa ni mkubwa. Mimi nakumbuka Patrick, sio? Ilifika tukawa tuabishana kwa hoja, sio? Lakini ilikuwa kama unakumbuka wakati ule watu wanakuja na kamera wanaweka tu wanashuti mpira tu, sio?
Sahihi.
Ilikuwa kama vile ilikuwa ni sako la nyani tu, sio?
Yoyote yule yani, hakuna utaratibu.
Yeah.
Wewe kama una vifaa unashoot.
Zikawa ni mada kubwa. Lakini baadaye mamlaka zikakaa wakaona kilichokuwa kinajadiliwa. Leo hii angalia mapinduzi ya haki za matangazo ya televisheni jinsi yalivyosaidia mpira wa nchi hii, sio?
Ah, kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo mimi hiyo barua ya Coastal Union siwezi kukubali ya kuwasimamisha watu kuongea. Lazima watu waongee, wawe huru, wajadili. Cha muhimu ni kutokufa nini? Kutokuvuka mipaka.
Mipaka yao.
Kweli.
Umeelewa? Kwa sababu kila mtu anakuwa na nia njema ya kusaidia. Nimetolea mfano hizo Hizo mada mbili ambazo zilianza na zikaleta mtafaruku mkubwa, lakini leo hii ndo matunda.
Ndio maana
Leo hii ni matunda. Leo kuna bodi ya ligi ambayo inaendesha ligi professionally, si ndio?
Kabisa.
Wanajua chimbuko la bodi ya ligi ilipoanzia.
maanake ilianzia kwenye mijadala.
Leo hii Azam Media katoa hela nyingi sana, amesaidia mpira wa nchi hii.
Wanaweka mzigo.
Umeelewa? Nani ambaye ni nani ambaye wakati Azam anasaini mkataba, nani anamsema Azam leo hii? Sikia wote tunamsifia.
Ndio.
Tunampongeza.
Tuseme kweli, ni nani ambaye anamsema vibaya Azam?
Hakuna.
Nani ambaye anatoka wapi?
Na kwa namna ipi unasema
Si ndio? Kwa ipi? Lakini wamefanya jambo kubwa ambalo linaleta mapinduzi, ilileta mapinduzi makubwa. Haikutoka tu hewani. Ilikuwa ni mada ambazo zilianza, wengine wakawa wanazikubali, wengine wanazikataa, hoja, mwisho wa siku zimeleta matunda.
Kutoka.
Kwa hiyo hata hili lisichukuliwe kama ni jambo baya kwa ajili ya kuharibu.
Kabisa.
Ni jambo ambalo la kujadiliwa, kama lina mashiko, kama lina mashiko naachwa, maisha mengine yanaendelea.
Linachwa.
Isiwe issue ya kuonekana kuna mtu ame nani, sio?
Kabisa.
Yeah.
Kwa wakosi wakisema eti watu wachambuzi wasiongee, basi na vyombo vya habari vifungwe.
Ya kabisa.
Ndio maana yake.
Sasa maana yake nini sasa?
Lakini nafikiri imekaa sawa, imeeleweka.
Yani imekaa vizuri kwamba watu wana kinachopaswa kufanyika ni kwamba mjadala huu umezuka, wale wenye mamlaka katika maeneo mbalimbali, muhimu ni kujaribu kuchambua sasa kwamba kinachozungumzwa na uhalisia uliopo kinafanana.
Imeeleweka.
Wanaangalia kama kuna sehemu inaonekana ina shida, ni swala la kukaa mezani kujadili na kuiweka katika utaratibu mzuri.
Nzuri.
Hamna, kusema kweli, sio rahisi mchambuzi atoke kwenda kuzungumza ama kuanzisha kitu ambacho eti lengo lake watu wasiweke fedha kwenye mpira wa Tanzania.
Haiwezekani,
Ni ngumu.
Haiwezekani.
haiwezekani, haiwezekani.
Sawa.
Wasipoweka fedha, huyo mchambuzi anapata nini?
Haiwezekani. Na kuna mtu aliyemsema ubaya GSM? Hakuna. Sema tu watu watengenezesha nini? Maneno ambayo sio hayako sawa. Hakuna sema aliyosema GSM kwamba akafanya kitu kibaya, kwamba asidhamini.
Hakuna. Kweli.
Hakuna hata mtu mmoja aliyesema hiyo kitu.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Na tunaendelea kuwa support, si ndio?
Yeah.
Na kusupport initiative zao na
Yes.
Wanazifanya kwenye mpira.
tunazitambua.
Na